Zoezi la kurudisha fomu, mchakato huu ulianza tarehe 12. Tumefanya hatua zote tulizoelekezwa na tume. Ilikuwa ukichukua fomu unatafuta wadhamini. Tumefanya hivyo, tumehakiki fomu zetu na leo rasmi tumezikabidhi. Tumewaachia wao. Leo ni siku ya uteuzi. Niwaombe tu sana wawaachie wananchi wakafanye maamuzi. Kuna baadhi ya kata nimeanza kupata malalamiko, mfano kata ya Chambo pale, mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi hayupo katani leo, ni siku 5 sasa, mpaka siku ya kurejesha leo hayupo. Lakini bahati mbaya watu wangu wamemuona katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata akiwa amebeba fomu anazipeleka. Wamefika, ameingia ofisi ya msimamizi wa msaidizi kata ya Chambo, wakajifungia. Nikaelekeza watu wangu watumie nguvu yoyote kuhakikisha katibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi leo, ambao kuna tukio moja tu kwenye ofisi zile, ni kurejesha fomu. Na kanuni zinasema anayerejesha fomu ni mgombea mwenyewe. Kuna fomu namba 10 ya maadili inajazwa na mgombea mwenyewe. Kwa hiyo nimewaambia wahakikishe wanakaa ofisini mpaka muda wa mwisho kurejesha fomu. Waone huyu mgombea ambaye hayupo, nani atampelekea, atamrejeshea fomu yake. Pia nimepata malalamiko kata ya Urewe. Mtu wangu amepeleka fomu, bahati mbaya amekuta majina yako 5 tu. Anawaomba waprove kwa pamoja kwenye kitabu cha kudumu cha mpiga kura, wanakataa. Nitoe rai, hakuna ambaye haipendi amani ya nchi hii, tunaipenda sote, na hili ni swala la kikatiba kabisa. Hebu waache haki itende, haki itembee, na waamuzi wa mwisho ni wananchi. Kama wanajisifu wametengeneza barabara, wamenunua ndege, wamefanya kila kitu. Mimi nilihisi ni muda mzuri sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenda kuyapima wanaoyasema kila siku majukwani, ni kweli yapo kwa wananchi.